Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda. Mlimani, Mlimani mama, chuo safi sana, yelele yelele, Mlimani.
Kwa majina naitwa Dr. Juma Mongoyo, kutokea Mkwawa, mkuu wa idara ya kemia Mkwawa. Kwenye maonyesho haya tumekuja na habari njema kuhusiana na utafiti wetu wa kutafuta dawa ya kuzuia uzalishwaji wa sumu kuvu. Kama ambavyo unaweza kuona bango letu hilo hapo. Hilo bango letu linaonyesha ya kwamba tumegundua dawa kutoka kwenye mmea unaoitwa Diospyros mafiensis. Huu ni mmea ambao unapatikana pwani ya Afrika Mashariki, Tanzania ikiwemo. Ni mmea mkubwa sana. Sasa mizizi yake imeonyesha ya kwamba ina dawa hiyo ya kuzuia ukuaji wa fangasi wanaozalisha sumu kuvu, lakini pia kuzuia uzalishwaji wa sumu kuvu. Lakini kwa nini tuhangaike na swala hili? Tunahangaika na swala hili kwa sababu sumu kuvu ni tatizo la kidunia, linasababisha saratani.
Kwa majina naitwa Catherine Shoni, ni Record Management Assistant, natokea kitengo cha machapisho Dupu. Tunahusika sana kuchapa machapisho mbalimbali ya chuo kama almanaki, kalenda, tuna prospectus na vitabu mbalimbali vingi vya wanafunzi wa chuo. Pia kuna vitabu vya hadithi mbalimbali. Katika wiki ya Research Week tumeandaa vitabu mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi na watu mbalimbali. Tunawakaribisha sana mje mjionee vitabu mbalimbali na muweze kununua pia vitabu vya aina mbalimbali. Tuna vitabu vya aina mbalimbali, tuna vitabu vya masuala ya afya, pia tuna vitabu ambavyo kinaelezea historia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Somoe Mkwachu, ni mwajiriwa wa taasisi ya University of Dar es Salaam Computing Center. Wiki hii ya Research Week tumekuja na products tatu kwa upande wa software development. Tumekuja na software ya Academic Registration Information System, tunaita ARIS, ambayo ina matumizi zaidi ya moja. Ina module kwa ajili ya application ya wanafunzi kuja kufanya application kwa ajili ya chuo, kufanya registration kama mwanafunzi ndani ya chuo, kutafuta accommodation ndani ya chuo, pamoja na billing kwa ajili ya kulipia ada, na lakini pia tunafanya na matokeo yake, wanafanya transcript na results na nini, yote yanatoka kwenye mfumo huo tunaita Academic Registration Information System. Lakini vile vile tumekuja na product inaitwa Afya Care. Afya Care ni mfumo ambao unafanya registration ya mgonjwa kuanzia anapoingia hospitalini mpaka kama analazwa au mpaka anafariki, basi ni module ambayo inamtrack huyu mgonjwa, ameingia, amehudumiwa, yuko wapi, amelazwa, amepona, ametoka na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna mfumo ambao pia unasaidia kupunguza foleni na kufanya registration kila unapokuwa unarudi kurudia details zako zile zile. Kwa hiyo mfumo unasaidia kupunguza hizo foleni za namna hiyo. Huu mfumo wa Afya Care inagusa jamii moja kwa moja. Na uzuri zaidi ni kwamba sio mfumo mpya au ndio tumeutengeneza tu. Mpaka sasa hivi kuna taasisi kama 16 hivi hospitali Tanzania nzima mfumo wa Afya Care unatumia. Kwa hiyo ni mfumo ambao unaweza pia ukafanya kazi na mfumo mwingine. Na sasa hivi mfumo wa Afya Care unatumika Mirembe hospitali, unatumika Temeke hospitali. Kwa hiyo tunapunguza sana zile foleni kutumia mfumo wetu huu. Lakini serikali pia kupitia halmashauri hizi za Poralji wanatumia mfumo wao, lakini pia mfumo wetu umekwenda kuwa integrated na huu mfumo ambao unatumika na serikali. Kwa hiyo unatumika hata kwenye dispensary na katika mahospitali mengine makubwa makubwa katika level ya mkoa.
Mimi naitwa Martin Chegere, ni mratibu wa mambo ya tafiti kutoka Shule Kuu ya Uchumi ya Dar es Salaam. Nitaelezea mojawapo ya mradi ambao tunauonesha leo hapa katika maonesho ya sita ya utafiti na ubunifu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mradi wetu ni huu mradi wa kitabu ambacho kinaitwa Fast Tracking Industrialization in Tanzania, the Must Do Actions, au ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaelekea maendeleo ya viwanda, ni vitu gani vya msingi ambavyo inabidi tuvifanye. Toleo hili la kitabu ni mwendelezo wa kitabu chetu cha kwanza ambacho tulikitoa kinachoitwa How Can Tanzania Move from Poverty to Prosperity, ambacho wahariri wake ni hawa hapa, Profesa Lucian Msambichaka, Dr. John Kedi Mduma pamoja na Dr. Onesmo Selejio. Kitabu hiki cha kwanza kilikuwa kinaangalia ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukajitoa katika mapambano dhidi ya umaskini.
Lakini tukifuatilia na tukaendelea pamoja na mpango wa miaka 5 ule wa pili ambao ulikuwa unaangalia ni kwa jinsi gani tunaweza tukatumia viwanda katika kuleta kama tunajikwamua kutoka pale tulipo kuelekea katika nchi za kipato cha kati, lakini vivyo pia katika kuleta maendeleo ya jamii na maendeleo ya mtu.
Mimi naitwa Soma Nengelo, ni mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kule shule ya uandishi wa habari pamoja na mawasiliano. Lakini pia ni mshindi katika masuala ya utafiti na ubunifu pale shule ya uandishi wa habari na mawasiliano. Nimeshinda katika kipengele cha masuala ya public service, kutoa huduma nje, kwa sababu pale shule ya uandishi wa habari na mawasiliano kuna kituo cha habari Mlimani Radio. Kwa hiyo Mlimani Radio ilikuwa ina mradi wa masuala ya climate change, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mazingira. Kwa hiyo tunachokifanya kikubwa ni kutengeneza vipindi vya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira na kisha kwenda kuwasikilizisha vijana mashuleni ambao wana interest na mazingira. Ambao mradi huu sasa hivi ni mwaka wa mwisho wa tatu, tulianza toka mwaka juzi, mwezi wa 9 tunatarajia kumaliza. Ni vijana wako 10 ambao tunasema tunawaita young reporters ama youth reporters, vijana wanahabari waliopo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mradi huu kikubwa unashughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, elimu tunayotoa mashuleni. Kama ukiangalia hapa tulitoa baadhi ya miti kwa ajili ya wanafunzi ambao wanafanya club za mazingira. Tulitoa miti 10 Mikocheni, shule ya sekondari, lakini pia pamoja na shule ya Makumbusho.
Kwa majina naitwa Samuel Mwinuka. Mimi ni afisa tawala kutoka ofisi ya Jumuiya ya Wahitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo katika maonyesho haya ya sayansi na ubunifu tumekuja na miradi tofauti, lakini mojawapo ni maktaba ya wahitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lengo la mradi huu ni kukusanya machapisho yote yaliyoandikwa na wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuunda library ambayo itakuwa ina share, inasambaza maarifa mbalimbali kwa wahitimu wengine na hata walio nje ya jumuiya ya wahitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia katika maonyesho haya tumekuja na program nyingine tofauti inaitwa UFAN, University Future Alumni Network. Lengo la mradi huu ni kuzidi kuitambulisha ofisi kwa wanafunzi wengine wa awali walioko katika ngazi ya degree na masters ambao bado hawajajisajili, ili kuzidi kuwasogeza karibu na ofisi au karibu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na matokeo mbalimbali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Daktari Lilian Mutasingwa kutoka Taasisi ya Taaluma ya Maendeleo. Sisi mradi wetu unaangalia jinsi ugatuzi wa madaraka, yani decentralization, ambavyo inaweza kuleta ufanisi katika sekta ya afya. Kwa hiyo mradi wetu unafanyika katika wilaya 11, lakini kila wilaya tunachukua kila mikoa 11 na kila mkoa tunachukua wilaya 2. Kwa hiyo tutafanya karibu wilaya 22. Mpaka sasa tumeshafanya mikoa 6. Tumeshafanya Kilimanjaro, tumeweza kufanya Mbeya, tumefanya Singida, Shinyanga, Ruvuma, Tanga, Morogoro na Mbeya. Kwa hiyo katika huu utafiti wetu kwa niseme findings tulizozipata mpaka sasa hivi, tumegundua kwanza kabisa serikali imeweza kuhakikisha kwamba huu ugatuzi wa madaraka umefanyika mpaka ngazi ya kituo cha afya. Kwa hiyo hawa wamepewa mamlaka yao, na ukiangalia hata budget wanatengeneza kupitia mamlaka ya kituo chenyewe cha afya. Na ukiangalia pia hiyo imeanzia 2017 baada ya changamoto zilikuwa zimetokea, walikuwa wanalalamika kwamba hawana ile decentralization, ilianza muda kidogo, lakini sasa hivi wamepewa madaraka kamili kwamba wanaweza kutengeneza bajeti zao, wanaweza wakapanga mipango yao kwa ngazi ya kituo na kwa ngazi ya wilaya.
Yeah. Kwa jina naitwa Pili Silivano, ni mhadhiri msaidizi kutoka idara ya jiografia katika kitivo cha Social Science ambayo University of Dar es Salaam. Na pia ni mwanafunzi wa PhD na ninafanyia mradi wangu kuhusiana na masuala ya gender na mambo ya forest. Na kikubwa zaidi naangalia ni jinsi gani hizi miradi ambayo inashirikisha jamii hasa katika utunzaji wa misitu inawahusisha wanawake na wanaume, jinsi gani inawashirikisha wanawake na wanaume kwenye masuala ya misitu. Tunaona kwamba kuna miradi mingi ambayo inatengenezwa kwenye masuala ya jamii. Kwa mfano tuna upande wa misitu kuna community based forest management, lakini emphasis kubwa inatolewa ni kuangalia ni jinsi gani community wana participate, lakini hakuna nini tuseme Emphasize ya kutosha kwenye kuangalia ni jinsi gani wanawake na wanaume wanashirikishwa katika haya masuala yanayohusiana na misitu. Kwa hiyo study yangu imejikita zaidi kuangalia ni jinsi gani wanawake na wanaume wanashirikishwa katika masuala ya misitu na ni jinsi gani uwepo wa hizo community based forest management ambazo sasa zinaleta actors tofauti tofauti, tunasema washiriki tofauti tofauti, kuna government, kuna NGOs, kuna hizo business organization, ni jinsi gani ambazo vimeleta miradi tofauti tofauti ambayo tunasema gender intervention yenye aim ya ku empower wanawake na wanaume katika masuala ya ushiriki kwenye masuala ya misitu. Kwa hiyo nina objective nne na objective mojawapo inaangalia ni jinsi gani hizo uwepo wa actors na hizo interventions ambazo wanazi implement katika local level, na kitu kingine ni kuangalia ni jinsi gani wanawake na wanaume wanashirikishwa katika masuala ya misitu, na kitu cha tatu naangalia perceptions zao, wanawake na wanaume wanaonaje ushiriki wao au wanaonaje hii miradi kama kweli inawashirikisha ipasavyo wanawake na wanaume, na mwisho kuangalia ile outcome ya ushiriki wa wanawake na wanaume kwenye masuala ya misitu. Kuna kama mwanamke na mwanaume wanashirikishwa sawa kwenye masuala ya misitu, nini kinaweza kikatokea? Kwa hiyo
Chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia, ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda, Mlimani, Mlimani mama, chuo safi sana, yelele.